Yes, alright, kibabilon kabisa, kidaza King Simba wenye ukana ongea kabisa, mzee wa kung'ata na kudevela kabisa. Nacheka kwa dharau kwa sababu leo na happy kabisa, niko heavy, niko yente yente, niko gold kabisa, nakuletea habari moto moto hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Ni mimi yule yule Dazen King mzee wa vyede. Ukisikia yente yente, ukisikia yede yede, ujue naongea Dazen King, Dazen King Simba kama Simba wa nyikani, yani Simba majini madogo madogo nang'ata ha. Mimi ndo mbea wako bwana, mbea heavy ambaye nakuletea mbea wa moto moto hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Piga kelele moja kwanza, alafu tuongee na wewe Mtanzania ambao unanisikiliza muda huu. Okay, mimi sibagui, sichagui. Okay, kwa unaponisikiliza mimi nasema ni vyede tu, mkoa wote we Singida, Dodoma, Mwanza, Mtwara, Tandahimba. Okay, Tandahimba wanangu wana vikore. Yes, wanangu wana vikole, mambo vipi? Najua mnanipata kabisa. Nasema hatukuache veve Dazen King. Wewe wanangu wa Mtwara. Yes, yes kabisa, ni mwamesi sana hapo Mtwara. Najua mnanisikiliza tena changu pendwa kabisa Relax TV. Wanangu wa Mwanza. Ya asi waache veve wanangu wa Morogoro mwanangu. Mimi nawapenda mno, nawapenda mno. Wanangu wa Shinyanga je? Siseme vyovyote, nasema na wewe ambao unanisikiliza muda huu. Wa wanangu wa Kenya, sijawaache veve, nasema hivi ni good. Wanangu wa Mtwara, wanangu ule popote ulipo pale unanisikiliza muda huu, mimi nakupenda sana shabiki yangu. Okay, zero trend leo mtandaoni na nani na nani na nani ka trend ujue. Leo bwana tunaongea Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kafanya nini? Hamisa Mobetto katika sanga gani mtandaoni? Tuseme hivi. Tuseme bwana Hamisa Mobetto ni piskali. Cha kwanza kabisa kama kusema chochote sema wa mwanangu sema Hamisa Mobetto ni piskali, afu ni mtoto mmoja ipo vyede vyede, ipo good, yani ipo vyede kabisa. Yani yuko right kabisa, ambao anasema usema demu mkali Hamisa Mobetto anatoka kabisa, sema Hamisa bwana wewe ni demu mkali bwana. Unajua kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ambayo imetokea huko mitandaoni na kutrend muda huu, yani ule mbea heavy ndio nakuletea muda huu sasa. Kijana Harmonize au wanamuita Tembo bwana, Konde Boy wanamuita Konde Boy, wanamuita mnyama mkali bwana. Oh, nitakusema Simba. Umecheka sana shabiki yangu. Okay, usicheke mwanangu. Nimekuteleza tu ulimi, sio tunaongea chache kama cherehani, ndio hivyo inatokea. Okay, Konde Boy bwana, leo bwana kaachia gumzo kubwa sana baada ya kumuomba Hamisa Mobetto kuwa mchepuko. Ushawahi kumwomba mwanamke kuwa mchepuko? Asa Harmonize aomba hata kuwa mchepuko tu kwa Hamisa Mobetto. Yaani anasema anampenda Hamisa Mobetto kindakindaki mpaka yupo tayari kuwa spare tires. Unajua tena? Yaani yupo tayari kutoa chochote kwa ajili ya Hamisa Mobetto awe wake. Yaani amemuolewa ile kinyama nyama, yale kindakindaki. Harmonize afunguka kabisa na kusema Hamisa Mobetto, mimi katika wanawake na waelewa hapa Tanzania, Hamisa bwana ngome na kuelewa kinyama yani. Yaani Hamisa Mobetto mimi nipo tayari kuwa mchepuko. Huyo bwana Harmonize, tunamzungumzia Harmonize Makonde OG kabisa. Wanangu wa Tandahimba, wanangu wa Mtwara, wanangu na Vikole. Okay, Makonde mwenzenu kama kapaga fulani na penzi la Hamisa Mobetto, mtoto fulani hivi mwenye sura ya mdoli, mtoto fulani mwenye kishepu cha swaga, mtoto fulani cute cute, mtoto mfalme fulani hivi ambaye anatekesa Tanzania akiongea kama mtoto, akideka deka kama mtoto. Si unajua tena Konde Boy bwana afunguka mazetu, amesema katika Tanzania hii ameona walembo wengi sana, ameona mademu wengi sana wakali, lakini Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye kamshika kwenye moyo, ni mwanamke ambaye amemgusa kwenye moyo, ni mwanamke ambaye anakaa mawazoni. Kwa hiyo amesema yuko tayari kwa lolote kwa sasa hivi, akasema hata kama ana mwanaume wake amfanye hata kwa spare tire, yani inamaanisha kwa mchepuko, yani afanye mwanaume wa pembeni ambaye hata wa kuchunwa chunwa tu, unajua tena, ile mradi yeye awe Hamisa Mobetto, awe mtu wake wa karibu, yani awe mpenzi wake, amzalie hata katoto kamoja. Bwana Konde Boy enjoy. Wewe unasemaje Mtanzania kwamba Konde Boy yuko sahihi ama vipi? Tunajua kakati Konde Boy mtu wa kuongaonga sana. Ameonga sana kwa baba mmoja, si nimuongelee. Tusimuongelee. Tutampandisha sana cheti. Tusiachane, tuachane naye bwana, tuachane naye. Okay, turudi kwenye headline ya leo bwana. Hamisa Mobetto yeye amesemaje kusikia hili swala la Harmonize kusema yupo tayari hata kuwa mchepuko ili awe na Hamisa Mobetto? Tunasema tena, unajua tena Hamisa Mobetto amesema hata zepesi bwana. Hamisa Mobetto kafunguka nini leo? Hamisa Mobetto akasema kwanza nashukuru sana kupendwa na Harmonize, lakini yeye ni mtoto wa Simba. Narudia tena.
Kwanza nashukuru sana kupendwa na Harmonize ambaye ni Konde Boy, Konde Boy, Konde Gang. Ameshukuru sana kupendwa na Harmonize, lakini atambue wazi kwamba yeye ni mtoto wa Simba. Yanasema mtoto wa Simba, nadhani unanielewa. Yaani yeye anashukuru kupendwa na Harmonize, lakini ajue kwamba yeye ni mtoto wa Simba. Alafu zote mtoto wa Simba atabaki kumwita yeye ni mama. Yes kabisa, alright. Yaani Simba si baba. Harmonize alikuwa anamuita baba Diamond Platnumz ni Simba. Kwa hiyo yani sasa Harmonize kamtongoza mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ameambiwa ana heshima na adabu kwa sababu anayeongea naye na kuongelea maneno yao ni mama yake kabisa ambaye alikuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Yani nazungumzia mpenzi kabisa ambaye kazaa naye. Tukizungumzia wazazi wake ni wanandoa kabisa, inakuwa hiyo. Ukisikia mtu amekuzaa na wewe ujue ana asilimia 50 ya kuwa mke wako. Yani kwa sababu tayari tumeshazaa, tunawasiliana kila wakati. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amkomesha kabisa Harmonize na kumwambia yeye ni mtoto wa Simba. Mama wa Simba alikuwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeye atamwita kama mama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hawezi kuwa na mtoto wake ambaye ni Harmonize. Acha nicheke kwa dharau, mimi dazen kisimba nyikani. Unajua nacheka sababu nini? Amejibu vizuri sana kwa sababu ni kweli kabisa. Kama tulifuatilia sana show nyingi za Harmonize, amesema jukwani, Diamond Platnumz kwake ni kama baba. Sasa inakuwaje leo unaenda kumtongoza mama? Unamtongoza mama ambaye ni Hamisa Mobetto, maka alikuwa na mahusiano ya karibu sana, mahusiano ya kimapenzi na ndugu yetu Simba Diamond Platnumz, Simba kabisa. Leo hii Harmonize kama mtoto anaenda kumtongoza mama yake. Yes kabisa. Kwa hiyo hatuweza kuwa naye hata kidogo. Kwa hiyo anasemaje kwamba wewe ni mtoto wa Simba, utabaki kwa mtoto wangu tu, na kuheshimu na shukuru kwa kunipenda. Yes, hivyo Harmonize ndivyojibiwa. Sijui atasemaje bwana ndugu yetu Tembo, lakini hilo ndio lilimkuta ndugu yetu Tembo. Nasema anampenda kabisa Hamisa Mobetto na yupo tayari kwa lolote, hata kuwa mchepuko, yani wa mtu pembeni. Ila Hamisa Mobetto hakataa kata kata na kumwambia yeye ni mtoto wa Simba. Mtoto wa Simba yoyote, yeye kwake ni mama, yeye lazima aitwe mama kwa mtoto wake Simba. Kwa hiyo hawezi kutembea na mwanae, kiufupi kabisa. Yani hawezi kulala na mwanae kabisa, kwa sababu itakuwa dhahiri shahiri kwamba amemkosea Diamond Platnumz. Nadhani umenielewa ndugu yangu unanisikiliza katika muda huu kabisa, na Relax TV ndio channel yako pendwa kabisa. Hapa ndio sehemu ya umbea ambapo unapatikana. Hakuna sehemu nyingine ya umbea inayopatikana zaidi ya hapa Relax TV. Okay, namba yangu ya simu ni 0675100158. Ukinicheki hapo WhatsApp unanipata, afu naongea na wewe Mtanzania hapo unanisikiliza. Mimi nasemaje? Nakupenda sana shabiki yangu ambaye unanisikiliza Mtwara, Kenya, Uganda, Tataimba. Okay, mimi nakwenda unaposikiliza mimi nakuwa kwangu vyede kabisa. Alright, hii ni channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Nasemaje? Ni chao, ni chao, ni vyede kabisa. So, usiache kusubscribe, comment na kulike, maana unapolike na kwa vyede, ukicomment na kwa vyede. Mimi nasemaje? Alamsiki kama siku njema kabisa. Asante.